Hii ni sauti ya Faraja Mombasa. Niliwaambia juzi ya kwamba watu wanaitwa wanasiasa sio watu wa kuamini, huwa ni vigeugeu, watu ambao leo wanasema hiki, ile mradi tu kuna faida anapata katika mambo yake, basi anaweza kugeuka. Hata kama hii ni mbaya na itamfaidisha, anaweza kwenda naye. Hii ni nzuri na itafaidisha wananchi na haimfaidishi, anaachana nayo, kwa sababu ndivyo walivyo vigeugeu. Wanasiasa wengi huwa wanatafuta tu faida zao binafsi, si kwa manufaa ya wananchi. Unaweza ona anapiga kelele ukafikiria ati manufaa mengi hata anapigania wananchi. Uongo. Wanasiasa wote ni vigeugeu. Leo anaweza kuwa kwa huu mrengo, kesho akakuwa kwa huu mrengo. Si huu mrengo ulikuwa umesema ni mbaya, eh? Alafu ukitoka kwa huu mrengo ni mbaya, uone wameenda kwa huu mrengo. Ule ule mbaya wanasema sasa ni mzuri, ule mzuri wanasema ni mbaya, huu mzuri ni mbaya, hivi wako hivyo. Yani ni watu ambao ni vigeugeu. Hakuna siku wanakuaminika. Don't trust these guys. Msiwaamini ndio wawafanyie maamuzi ya kitaifa. Maamuzi ya kitaifa tuna haki ya kujiamulia wenyewe, kujichagulia wenyewe na kuona ni njia ipi tutaifuata kama wananchi. Wachana na wao vigeugeu. Jifanyie maamuzi yako mwenyewe, jichagulie mwenyewe, jiamulie, si kwa kusukumwa, kwa kuhongwa na kwa kudanganywa, lakini kwa mawazo yako, hekima yako, kwa busara yako na kwa fikra yako mwenyewe, kwa faida yako mwenyewe. Maana wewe ndio unapambana na hali zako za kila siku. Wao wako huko wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, wanapeleka magari makubwa vizuri, hao hawana shida. Na wanatutafuta sisi ambao ni walala hoi, sisi ambao tuko chini, sisi ambao maisha yetu ni ya kadri. Wanatafuta sisi ili waendeleze ajenda zao za unyanyasaji, za ufisadi na za ukandamizaji. Kwa hivyo kuwa macho, maana wanasiasa wote ni vigeugeu, hakuna mzuri. Hata yule anaongea kama malaika, wote ni vigeugeu. God bless you.